Mwenyezi Mungu kufika mahali hapa. Kwanza nataka kusema poleni kwa familia hii kwa kumpoteza baba yetu. Kifo imekuwa mingi sana. Kama leo tumetembea karibu mahali patatu hivi. Yaani yabelenge omundu bukula lusala lundu welesho kundi namna hiyo namna hiyo. Kwa hivyo tulie tukijua ya kwamba siku moja sisi pia tutakuja kuondoka. Bwana asifiwe sana. Kuna siku moja Pastor Weche alikuwa anahubiri, sijawahi sahau hiyo kitabu. Kitabu ya Ayubu 14. Biblia inasema ya kwamba mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi sana na amejaa taabu na shida. Bwana asifiwe sana. Lakini unapoangalia hiyo Biblia tena inasema ya kwamba je, mtu akifa huenda wapi? Sasa nonofwa kenyekhana wereba okhocha waye. Bwana asifiwe sana. Huyu Mungu ni wa ajabu sana. Alitupatia maisha na yeye ndiye anajua ile siku utaondoka, na anajua ni siku ngapi ama miaka mingapi ambayo utaishi hapa duniani. Kwa hivyo wakati huo ikifika, kubali. Bwana asifiwe sana. Lakini kubali ukijua kwamba kama utamwacha Mwenyezi Mungu, aidha utaenda jehanamu ama utaenda mbinguni. Si ni kweli jamani? Watu wa Nyasi, nimekuja hapa mara nyingi sana. Hii ni mara yangu kama ya tano hivi kuja mahali hapa. Nimewaambia naitwa Evans Nyongesa, mjukuu wa Nasiuma, nimezaliwa tu hapa Nabiswa Ward. Ile kitu nataka kuwaomba, kwa sababu leo sitaongea mambo mengi. Ikifika wakati wa 2027 tufanye uamuzi ambao utasaidia vijana wetu. Bwana asifiwe sana. Nimesikia kwamba chifu amesema kwamba wazee ama sisi tuanze kujifunza nini, kufanya nini, kujiandikisha mambo ya SHA. Chifu papa hapa befu niwo bana bano. Basori bano bakharure mu area muno bacha baenja chisendi ta. Hata kujiandikisha kwa SHA itakuwa ni shida. Kwa hivyo mimi natafuta mbinu ya hawa vijana ambao wako Nabiswa wote, ambao hawana kazi, ambao hawana ujuzi ya kufanya, ili waondoke hapa mahali waende watafute ujuzi huko nje kuanzia 2027, kama mmenipa hiyo nafasi, ili turudi nyumbani tukuje tusaidie wazazi wetu. Sio ni ukweli? Tukuje tujenge makanisa yetu, sisi pia tufunze watoto kama watu wengine. Kuna kazi ndogo ndogo kama ya kutengeneza kalabati. Hata baba bali muno bafundi ni kwenye kazi ngechingine china mumbeleshe nafasi yeyo. Mimi nikipata hiyo nafasi naangalia khuli nende bafundi benga Nyasi anano na khukaba ne kazi yeyo, seli bali efamily ndala yongene ekhola ta na mwezi na yaye. Tukifanya hivyo tutakuwa tumesaidiana, tutakuwa tunaondoa umaskini hapa ndani. Papenga arura asubuhi acha ayukha akoloba salikho nende khakabuta mai yese keulira bulayi ta. Sasa tutafute vitu kama hizo, tusaidiane, vijana wetu wasome, waende vocational school, wakuwe na skills, alafu tukuje tusaidie wazazi wetu. Sio itakuwa ni sawa? Kwa hayo mengi ambayo nimeongea, mimi nataka kuambia kwamba tupendane. Efe juzi na abele balindi masaba achifu abe nakendile busa khucha khulilenge nichile khulile ndindi. Na babusenge mala khulomana, nilikuwa nimeenda kwa Pastor Morris Khaemba ambaye alipoteza mke wake. Tukimaliza tu hivi, vijana more than 40 walituvamia mimi na huyu ndugu yangu huyu Manu. Nono mulola Manu huyu manye kumubili kwe kumubofu, ese khase ndi 1 GB, niye ali 5 GB. Niye bapanga ne bapakho chinyama. Lakini zoli bapa bapanga bikumba byongene. Mala bakhupa ni vijana wetu ambao tumesoma nao, tumeishi nao. Kwa sababu mtu amesema ati Evans anatembea anaelimisha watu, anaambia hao ukweli, wacha tupige yeye aogope. Mimi sitaogopa, nitakufa, lakini Nabiswa Ward lazima tuikomboe kutoka kwa mikono ya Goliathi. David akuje tupate maendeleo. Sio ni ukweli? Tusaidiane watu wa Nabiswa Ward. Saa hii mkhakupale shilingi 200 nende 300 nje khubarera ta, haitakusaidia. Tutafute mbinu vile tutasaidiana, tutoe umaskini, tusaidie gavana yetu Natembeya. Sababu ana maono mazuri kuhusu vijana, lakini sanyala akhola bindu ibyo kabe sali nende kiongozi umuyeta ta. Si ni ukweli? Hamuna maji, watoto hawasomi, mwana kasomile kwa ile form 4, kanyola B plus, D plus, C minus, huwezi kupeleka huyo mtoto shule kwa sababu hauna kazi. Tafuta hiyo njia, tusaidiane, tukae chini. Alafu bapapa befwe nende bamayi bali muno. Aliwo MCA uliwo saa hii bali babola bali babowechanga 250 bakenda nacho musolo bawelesha. Newe asubuhi ucha okhupa ekura. Nokusha ekura kimiaka 5, alisana nicha muno oli, "Papa, endi nende shida." Oli sina, mala khano omwene wakusha ekura. Jamani, tusaidiane. Sio ni ukweli? Na ubaya watu wetu wa Nabiswa Ward hawataki mtu ambaye anawaambia ukweli. Wanataka yule mtu anakuja anawapatia 200, 150. Ese ngekhuwa saa hii ngendura, muchulundule 50 tena. Lakini nakhuwesha luloba lwo khuwenjenga onyala waloba eng'eni, abasa nakhuyetile.
Kwa hayo machache, Mungu awabariki sana. Nitarudi tena, nitakuwa nikirudi tukitembea pamoja, sio ni sawa? Nilikuwa nimetembea na nataka kupatiana pole zangu kwa mama ambaye yako. Mama yuko? Huyu naita. Wacha ni mbili